Hello everyone, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac na namshukuru Mungu tena ameweza kutujalia afya na muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na mada ya leo hasa itakuwa inahusiana na mada ambayo inahusiana na msongo wa mawazo, lakini hatutaongelea msongo wa mawazo kwa upana wake kwa sasa, kuangalia kwenye zile dalili tukazingia tukazichambua kwa ndani. Nitaongelea swala la msongo wa mawazo kwenye kipengele ambacho watu wengi huwa wakizungumzia, hasa hasa msongo wa mawazo na mahusiano gani sana sana na uzalishaji wa baadhi ya vitamin na kemikali mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya mwili ambazo huwa zinachochea hili swala la msongo wa mawazo kuweza kuwa kubwa. Na tumeona pia watu ambao wanasumbuliwa na hii kesi ya msongo wa mawazo ambao ni psychiatric syndrome or problem, mara nyingi wanakuwa wanachukua the correct path ya kwenda kutafuta psychiatrist ambaye ni specialist maalum ambaye anahusika na masuala ya saikolojia na kuweza kuwashauri au kuwafanyia more and more classes kuhusiana na namna gani wanaweza kujiepusha au kujiondoa kwenye mazingira ambao yanaweza kuwa hatarishi kipindi ambapo wanakuwa na msongo wa mawazo. Hasa hasa wengine tunafahamu kwenye upande wa msongo wa mawazo wanafikia hadi hatua ya kuweza kupoteza maisha, yani kwa maana ya kwamba kujiua, wana commit suicide. Alright, na sio kwamba anakuwa amependa, lakini anakuwa ameelemewa. So program ya kuweza kuongea na mtu mwingine huweza kusaidia kupunguza ule mzigo uliokuwa nao, kwa sababu anajaribu kushare the same kind of empathy ambayo unatakiwa uwe una share kipindi ambapo unakuwa na hayo matatizo. Lakini with every problem that we see inside the body, kama ni msongo wa mawazo, ni kesi yoyote ile, au ni magonjwa fulani fulani, alright, ni lazima we go to look at the cause. Now tukiweza kufix the causative factor, we'll be able to help ourselves kuondokana na issue ya msongo wa mawazo ambayo sasa hivi duniani imekuwa ni changamoto. Tumeona kwa miaka ya nyuma tuliona depression au msongo wa mawazo ilikuwa ni kesi ambayo inahusiana na watu wa rika fulani. Alright, lakini sasa hivi kesi ya msongo wa mawazo au depression imekuwa sasa ni changamoto, kwa maana ya kwamba unaweza ukaona vijana wenye umri wangu au wadogo kuliko umri wangu au wakubwa kidogo wanasumbuka na hili swala la msongo wa mawazo, depression. Lakini pia hata watoto at some point, alright, wanakuwa bullied at school, unaweza ukajikuta anajitenga na wenzake, hachezi, hafurahi, most of the time analia, hawezi kuengage kwenye any kind of activity, anajiona kwamba yeye ni mtu ambaye labda akipewa shughuli yoyote hawezi kuicommit akaimaliza. Alright, so we should be able to check our young ones, watoto wetu au wadogo zetu kwa namna moja au nyingine, kama wanateswa au wanasumbuliwa na masuala ambayo yanahusiana na msongo wa mawazo na kuweza kuwafikisha kwa watu sahihi wanaweza kuwasaidia. So from that all being said, nataka tuangalie the causative factor ya msongo wa mawazo ambayo inahusiana sana sana na upungufu wa vitamin D. Alright, na homoni fulani zinaitwa parathormone ambazo zinatoka kwenye tezi fulani ziko nyuma ya hii tezi ya thyroid hapa. Tezi ya thyroid imekaa kama kipepeo kwa kila mtu hapo mbele ya shingo, lakini nyuma yake kuna tezi nyingine zinaitwa parathyroid ambazo zina upande wa kushoto ziko mbili, juu na chini ni kama vinukta, na upande wa kushoto ziko mbili. Na hili tatizo la msongo wa mawazo huwa linaanzia kwanza kwa sababu ya upungufu wa vitamin D. Alright, now najua most of you will be shocked kwamba how is vitamin D inasababishaje mtu kuweza kupata hii shida ya msongo wa mawazo. Vitamin D na tunafahamu kwamba ni component ambayo tunaipata kwenye vyakula, lakini pia kwa wingi zaidi ndio tutakuwa tunaipata kwenye jua la asubuhi. Alright, sasa kutokana na mazingira ambayo tunaishi, most likely hata watoto siku hizi utakuta tunaamsha saa 11, wazazi wanaamka saa 10 za usiku, wanaanza safari kwa ajili ya kwenda makazini, watoto wanaenda shuleni. Alright, so muda mwingi utajikuta unakaa kwenye mazingira ambayo yanakufanya yanakuhinda kupata the high concentration of vitamin D ambayo ni almost international units kuanzia 1800 ambazo zinahitajika kila siku ndani ya mwili huwa unazipata za vitamin D. Kwa utajikuta kutokana na lifestyle mbovu au kutokana na ratiba za maisha ambazo zimetubana, we are not get the sufficient amount of vitamin D. Sasa ikitokea mwilini mwako una low au una deficiency ya vitamin D, utasababisha automatically hizi tezi za parathyroid kuanza kuproduce serum ambayo inaitwa parathormone, ni hormone. Alright, hii hormone ya parathormone kwa kawaida yenyewe ina shughuli nyingi. Moja ya kazi yake ni kucontrol what we call calcium utilization inside the body. Kwa hiyo overproduction, sawa, overproduction ya parathormone hormone au parathormone serum, alright, ndani ya mwili husababisha kuwa na overutilization ya calcium ambayo inatoka kwenye vyakula. Kwa hiyo utajikuta unakula labda mboga za majani, matunda, maziwa, dagaa, though hivyo vitu hatushauri sana kwenye calcium. Kwa hiyo the more build up ya calcium ambayo unaipata kwenye vyakula ukichanganya na more production ya hyperthyroid hormone ambayo ni parathormone PTH, alright, husababisha kutokea tatizo linaloitwa hypercalcemia, alright, overproduction of calcium au kuwa na calcium nyingi ndani ya mwili. Now overproduction ya calcium inside the body will start increasing the rate, kwa sababu moja, tunafahamu calcium inaanza kudestroy brain function. Most likely unaweza kuona kwamba brain activity zako zinaanza kubadilika. Kwa hiyo na ukija kuangalia kwenye upande wa depression, we are speaking about mood swings wakati mwingine, alright, mtu unapenda tu kujiisolate, kukaa peke yako, you don't want to engage in any kind of activity, alright. For some people they tend to cry a lot, alright. Kwa watu wengine hata wanaanza ku lose appetite. All of that it's connected to how your brain it's functioning. Kwa hiyo more calcium inside the body inaweza ikawa very fatal, yani kwa maana yake inaweza kaleta fatality, lakini inaanza kuletea vitu vinaitwa confusion. Confusion inaanzia kwenye brain. Kwa brain yako ikianza kuwa distorted, ikianza kupata disturbance fulani, automatically ndo wengi huwa wanaangukia kwenye kesi ya depression, na mwisho wa siku if you don't handle it the right way, unaweza ukajikuta una commit suicide au unaenda kwenye matatizo mengine. So what I want to tell is ni kwamba anyone out there who's suffering from depression, the only way to fix that, kwenda kwa psychiatrist kwa ajili ya kupata huduma ni hatua bora na ni hatua ambayo ni ya msingi sana, unatakiwa izingatie, fuatilia ushauri anaokupa kuanzia kwenye vyakula na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa pili ni lazima you come and fix the internal problem. Now the internal problem, ili kupunguza hii more production ya hyperthyroid hormone ambayo ni PTH inside the body, we have to make sure that we are increasing the level of vitamin D. Sawa, sasa namna ya kuongeza vitamin D kuna two ways. It's either unatenga muda wako unapata jua la asubuhi, lakini kama umebanwa na kazi, kuna plant supplement. Now plant supplement ambayo inatokana na mmea mmoja tu dunia nzima, kutokana na tafiti ambazo zimefanyika kwenye mmea wa alfalfa. Alright, alfalfa plant au alfalfa supplement ambayo sisi kwenye kituo chetu pia tunayo, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza high concentration ya vitamin D ili uweze kuanza kushusha more production ya hyperthyroidism ambayo inakuwa imetokea kwenye hii tezi. Alright, kwa the more the vitamin D ikiongezeka, parathyroid hormone itaanza kushuka. Ikianza kushuka, zitaleta uwiano na ile kesi ya kuutilize more calcium inside the body ambayo inaleta shida kwenye brain functions na hiyo confusion na vitu vingine ambayo inapelekea kwenye mood swings, alright, irritation ya nerves, neurons na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku unaangukia kwenye depression. Kwa hiyo the right way hapa ni make sure that increase your levels of vitamin D, ita lower levels of parathyroid hormone, and then from there itapunguza pia calcium utilization inside the body, and that's how you fix a depression problem, ukisaidiana na psychiatric modalities ambazo atakuwa amekupangia session zake kwa ajili ya kuweza kushauri, utaondokana na hili tatizo la msongo wa mawazo. And this is how we help our people or our friends or our family members who are struggling with depression. Kwa ukifanya kwa namna hii kwa ndani na ukipata msaada wa nje ambao ni wa psychiatrist, which I'm not one of them, kuna watu wengi tu ambao tunaweza tukakudirect wakaenda kusaidia kwenye upande wa saikolojia, utakaa sawa. Na hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo nataka kuiongezea, wakati mwingine unaweza ukawa umepata hii hyperthyroidism ni kwa sababu you have a tumor kwenye hizi, yani uvimbe, umepata uvimbe kwenye hizi tezi. Alright, kama kuna uvimbe fulani kwenye hizo tezi, now hiyo ni another route, lazima tuende kwenye lymphatic system. We clean up your lymphatic system kwa ajili ya kudrain ule uvimbe ambao uko pale, either it's cells labda, au wakati mwingine labda ni cyst, uvimbe wa majimaji umejaa kwenye zile tezi ambazo ziko nyuma ya thyroid, alright, kwenye parathyroid gland, zinaweza zikapelekea hypersensitivity ya zile gland na kuanza kuproduce more hormone inside the body. Kwa hiyo relationship iko kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa na hii kesi ya msongo wa mawazo, it's much more better ukaenda for checkups. Now checkups kwa maana ya kwamba check your parathyroid function, kwa maana ya kwamba angalia, fanya vipimo vya CT scan kuweza kuona kama maybe there is any kind of tumor, uvimbe fulani wa majimaji ambao ni cyst au labda ni benign tumor imeota pale ambayo inasababisha sensitivity fulani kwenye ile tezi. If not that, then you have to go and check your vitamin D levels, angalia calcium levels inside the body. Ukiona kuna more production of calcium inside the body, hiyo ni tatizo. Kwa hiyo the way to fix that, I mean, make sure that you increase your vitamin D levels ambayo itashusha parathyroid hormone production inside the body, ambayo itaregulate pia kwenye upande wa production ya calcium, I mean utilization ya calcium. And ukipata na hizi sessions za huku nje, that's how you heal from kwenye msongo wa mawazo. Engaging in physical activity itakusaidia sana, utajiona kwamba you are more participating na yale ambayo unaambiwa kule na psychiatrist, they make sense, kuliko ukaendelea kufix psychological issue, kumbe It's more of a health issue huko ndani ambayo ni it needs to be treated, all right? It needs to be regenerated and rebuilt. You need to be cured. Kwa namna hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.